Habari njema watazamaji na wasikilizaji wote wa Njokilinyo TV. Kwa majina yangu naitwa Melina Dandu aka Marish Undefined Girl. Karibu sana ndani ya Njoki Hub. Na leo ndani ya Njoki Hub nimekuletea magonjwa matano ambayo yanaogopeka sana kwa upande wa Tanzania na kwa upande wa dunia nzima. Kabla sijaendelea, napenda kukukumbusha tu usisahau kufollow, kushare, kucomment na kulike kwenye akaunti yetu hii ya Njokilinyo TV ili uweze kujipatia taarifa mpya kila siku iitwayo leo, na utajifunza vitu vingi na utapata maarifa zaidi kupitia vipindi vinavyorushwa kila siku ndani ya Njoki Hub. Na napenda niendelee na magonjwa matano ambayo ni hatarishi sana na yanaogopeka sana kwa upande wa Tanzania na dunia nzima. Kwa kuanza na ugonjwa ambao ni hatarishi sana na unaogopeka sana kwa upande wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, huu ni ugonjwa wa saratani au kansa. Huu ugonjwa ni hatari sana na unasababisha vifo vya mamilioni ya watu kwa mwaka, na mtu mwenye ugonjwa huu huweza kugundua ugonjwa huu akiwa amechelewa sana. Kwa mfano, tukiangalia hata kwa wanawake wanaougua saratani ya titi huweza kupuuzia dalili za ugonjwa huo. Kwa mfano, unaweza kukuta mwanamke amepata dalili au viashiria vya kuwashwa sehemu ya chuchu zake, lakini anapuuzia dalili hizo na kuona kwamba hili ni swala la kawaida tu na kila mtu anaweza labda akawashwa sehemu za chuchu zake bila kujua hizo ndo dalili kubwa za ugonjwa huo wa saratani ya titi. Ndio maana unaweza kukuta wanawake wengi wanapoteza maisha kwa ajili ya huo ugonjwa wa saratani ya titi. Na tukija kwa upande wa ugonjwa wa pili ambao ni hatari sana na unaogopeka kwa upande wa Tanzania na dunia nzima, huu ni ugonjwa wa moyo. Mtu anayeugua ugonjwa wa moyo huwa anaweza kupoteza maisha kwa ghafla sana, yani hupata kifo chake huwa ni kwa ghafla sana. That's why unaweza kukuta mtu amepoteza maisha, unajiuliza ni nini kimemsababishia kufa, lakini huwezi kujua kumbe alikuwa na ugonjwa wa moyo, na ugonjwa wa moyo unasababishwa na shinikizo la damu. Na tukija kwa upande wa ugonjwa wa tatu, huu ni ugonjwa wa UKIMWI. Ugonjwa wa UKIMWI unaweza kusababisha upungufu wa kinga mwilini, na mara nyingi ugonjwa huu wa UKIMWI huwa tunauita nini? Ni upungufu wa kinga mwilini, na mtu ili aweze kuishi kwa muda mrefu au aweze kuongeza siku zake za kuishi, anashauriwa kuanza kutumia dawa za kupunguza maumivu. Na tukija kwa upande wa ugonjwa wa nne, huu ni ugonjwa wa EBOLA. Ugonjwa huu wa EBOLA husababishwa na virusi vya EBOLA au unaweza ukasababishwa na wanyamapori. Kwa mfano, kuna mnyamapori ambaye husababisha ugonjwa huu wa EBOLA kama vile popo. Popo huweza kusababisha ugonjwa huu wa EBOLA, na pia mtu mwingine anaweza akaugua ugonjwa huu wa EBOLA kwa sababu ugonjwa huu wa EBOLA husambaa kwa njia ya haraka zaidi. Anaweza kusababisha ugonjwa huu kupitia kugusa damu ya mnyama aliyekufa au kugusa ngozi ya mnyama aliyekufa kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini ugonjwa mwingine wa tano ambao ni hatarishi sana na unaogopeka sana kwa upande wa Tanzania na dunia nzima, huu ni ugonjwa wa kifua kikuu. Ugonjwa wa kifua kikuu wenyewe huwa unapelekea mtu kupungua uzito au kukohoa sana endapo hatochukua matibabu kwa haraka. Na hayo ndio magonjwa nilokuja nayo leo ndani ya Njoki Hub, na nakukumbusha tu usisahau kufollow, kushare, kucomment, kulike akaunti yetu hii ya Njokilinyo TV ili uweze kupata maarifa mengi, na tutakuwa tunakuja na vipindi mbalimbali kila siku iitwayo leo ili wewe mtazamaji wa Njokilinyo TV uweze kujifunza vitu vingi. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na ulikuwa nami Melina Dandu aka Marish Undefined Girl, na bye bye.